Stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu mwanadada Wema Isaac Sepetu. Watu wanadai kwamba mwanadada huyu bwana, nyota yake mbona sasa hivi kama vile imefifia fifia hivi, yani nyota haipo tena, kapotea kwenye game. Tatizo nini? Watu wanasema kwamba toka Wema Isaac Sepetu apunguze mwili wake, design kama ule mwili wa mwanzo uliondoka na nyota yake. Watu wanasema kwamba toka Wema Isaac Sepetu bwana apunguze mwili, nyota yake imefifia sana mjini. Tunajua kwamba mwaka 2006 Wema Isaac Sepetu alikuwa ni modo sana. Sasa akaweza kushinda mpaka Miss Tanzania, au sio? Sasa mwaka 2012, 13, 15, Wema Isaac Sepetu mwili wake ulikuwa mkubwa, au sio? Akawa bonge. Sasa watu wengi sana walikuwa wanamwambia bwana, mbona umekuwa mnene hivyo? Hadi madirector wa movie zake walikuwa wanamwambia kwamba kuna sini ambazo Wema Isaac Sepetu anapaswa acheze, lakini kutokana na mwili wake kuwa mkubwa, design kama alikuwa fit kwenye sini fulani hivi, au sio? Sasa kutokana na kwamba huku watu wanamwambia umekuwa mbaya, lakini madirector pia wanamwambia bwana, kuna sini huwezi kucheza sababu ya ni mwili lako likubwa. Pia tunajua kwamba Wema Isaac Sepetu ana tatizo la kuhangaika sana kila siku kutafuta mtoto, au sio? Daktari pia akamwambia kwamba kutokana na mwili wako huo kuwa mkubwa hivyo, mafutafuta sana amejaa mwilini, unakuta hamna uwezekano wa wewe kuweza kupata mimba. Kwa hiyo unakuta uwezekano ni mdogo sababu ya hayo mafutafuta mwilini, au sio? Kwa Wema Isaac Sepetu baada ya kuona kwamba sehemu tatu pote wanamshambulia mashabiki, huku wanasema mwili wako umekuwa mbaya, lakini pia madirekta wanamwambia kwamba wewe bwana, kuna sini huwezi kucheza sababu ya mwili lako likubwa, lakini pia daktari anamwambia hivi, akaamua bwana achukue uamuzi wa kwenda kupunguza. Lakini hapo ndio ujue kwamba binadamu walivyo bwana, binadamu bwana hawaeleweki. Baada ya yeye kupunguza mwili wake, watu wakasema kwamba he, Wema kazeka bwana, hebu muangalia, amekuwa kama fito, amekuwa sijui kama nini. Maneno yalikuwa hapo ni mengi sana, lakini yote na yote Wema sasa hivi kidogo watu wanaenda wanamzoea, au sio? Ya pale mara ya kwanza watu walionekana kama vile hawajamzoea, walikuwa wamemzoea kumuona katika mwili fulani hivi, lakini hao hao ndo waliomwambia akapunguze, lakini baada ya kupunguza ndo hivyo watu wakaanza kumchamba na nini, lakini kwa sasa hivi ameshazoeleka. Watu wanasema kwamba Wema Isaac Sepetu baada ya kupunguza mwili nyota yake imefifia kabisa, imefifia kabisa. Tatizo nini? Watu wanadai kwamba labda ni kwa sababu labda sasa hivi yupo cool sana, movie hatoi tena, au sio? Anafanya tu biashara. Watu wengi sana walimjua Wema kupitia movie, kwa hiyo unakuta yani watu hawana cha kumuongelea, lakini angekuwa anatoa movie labda angekuwa anaongelewa, labda anashindania tuzo fulani, labda anaigiza movie fulani, labda akacheza vizuri, watu wanakuwa wanaongea hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa sasa hivi Wema Sepetu watu hawamuongelei. Sasa wewe unakuta nyota yake ile inaonekana kufifia. Lakini yote na yote watu wanasema kwamba tatizo pia ni kazi, au sio? Ya afanyi kazi, na sasa hivi amejikita kwenye biashara sana kuliko movie. Na by the way tunajua kwamba sasa hivi Wema kidogo kwenye movie katulia kwanza. Ijapokuwa nimepita pita kwenye ukurasa wake wa Instagram nimekuta anasema atujiandae kuna movie ambayo inakuja, au sio? Wewe unahisi kwamba nini ambacho Wema Isaac Sepetu kinamfanya mpaka sasa hivi asionekane kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, licha kwamba watu wanasema yo amepunguza mwili, sasa yule mwili wake wa zamani umeweza kuondoka na nyota, sijui ni nini, vitu vingi sana. Unaona maoni gani? Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.